Wito kwa Wakenya kufanya uchunguzi wa moyo mara kwa mara na kuzingatia mtindo bora wa maisha ili kujikinga na magonjwa ya moyo yanayoendelea kuathiri idadi kubwa ya watu, hususan vijana. Kwa mujibu wa Daktari Vinesh Vigela kutoka hospitali ya rufaa ya Coast General, ongezeko la visa vya matatizo ya moyo miongoni mwa vijana limechangiwa na msongo wa mawazo pamoja na mitindo hatarishi ya maisha. Amesema wengi wa waathiriwa wa magonjwa haya wana umri wa chini ya miaka 30, hali aliyotaja kuwa janga linalohitaji hatua za haraka. Miongoni mwa walioguswa na hali hii ni Nicholas Kisara ambaye alinusurika ugonjwa wa moyo na sasa anajitolea kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa uchunguzi wa afya mapema kabla ya ugonjwa huo kugharimu maisha au rasilimali nyingi. Changamoto nyingine inayowakwamisha juhudi za kukabiliana na hali hii ni uhaba wa madaktari bingwa wa moyo, hasa katika kaunti ya Mombasa ambayo ina zaidi ya watu milioni 1 na laki ambayo inahudumia na wataalam watano pekee.
Nowadays, 1 in every 2 patients we admit to the hospital is because of a non-infectious disease, a non-communicable disease, specifically heart diseases. As young people, we need to improve on our lifestyles. We need to be working out a lot, at least 150 minutes a week. Apart from exercise, we urge people to watch their diets. We should eat more of proteins, more vegetables and fruits, less of fatty foods.
There are so many studies that have said that alcohol, heavy or excessive use of alcohol can be dangerous to heart health. Yeah. And the other thing, of course, is tobacco, whether it's sniffing or smoking. That's a no-go zone in terms of if you want protection from cardiovascular disease.
If you look
I wouldn't say it's costly because it's the regular checkups, the monthly medications, which are affordable. And yeah, I don't think it's not, I wouldn't say it's costly.
Na bila shaka mtazamaji, ime